Inawezekana swali lako kubwa sana ni kwamba je, nifanye nini ili mpenzi wangu anipende kama mimi ninavyompenda? Naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo darasa la leo tunaenda kuangalia ishara tano kwamba mapenzi ulionayo ni mapenzi ya upande mmoja. Leo nataka nikwambie kwamba maisha yako ya mahusiano, ili usiweze kuteseka, ili usiweze kuchoka mahusiano, na ili uweze kuhisi una nguvu kwenye mahusiano, lazima uhakikishe kwamba mapenzi ulionayo au mapenzi ulimo basi yawe ni mapenzi ya pande zote mbili. Mapenzi ya upande mmoja ni kwamba unakuta mhusika mmoja ndo anainvesti pesa, muda, wakati na kila kitu kwamba ili mahusiano yale yazidi kusonga mbele. Sasa hiyo inakuwa ni hatari kwa sababu inachosha, inakatisha tamaa na at the end of the day unajiona ni kama mhanga wa kila siku, wewe ndo unabeba.